Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka hapa mambo mazito kweli kweli kuhusiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwamba bwana ile nyumba ambayo anakaa mwenye nayo ni nani? Ile nyumba ambayo ni Konde HQ ambapo anaishi Harmonize pamoja na Kajala Masanja. So hapa Mange Kimambi ameweza kuelezea kwamba mwenye ile nyumba ni nani. So ameanza hapa kwa kuposti picha tatu za Harmonize akiwa kwenye ile nyumba. Alafu hapa anakuja na kusema kwamba nyumba anayoishi Harmonize ni ya Jembe ni Jembe. Nyumba ambayo anaishi Harmonize ni ya Jembe ni Jembe. Anasema hii nyumba anayoishi Harmonize na Kajala Masanja ni ya Jembe ni Jembe. Anasema hii ni nyumba, hii nyumba ilikuwaga anaishi mamake na Jembe ni Jembe. Tena kuna kipindi mamake Jembe ni Jembe aliingiliwa na majambazi kwenye hii nyumba. So Jembe ni Jembe akatoa hii nyumba kwa Konde Gang na wanalipana kodi kutokana na show anazozifanya Harmonize. Unaona bwana kwamba show ambazo anazifanya Harmonize manake kuna percent ambayo inaenda kwenye kulipa sijui ndo kodi au ndo malipo kabisa ile nyumba, I don't know, lakini malipo ya Harmonize kukaa kwenye ile nyumba basi yanatokana na show ambazo anazifanya Harmonize. Kama hapa manake alivyo asivyo tunavyoona anavyopiga mashow huko, yuko Kigoma, mara Katari, mara sijui wapi, manake show zote hizo Jembe ni Jembe anakuwa anapata pasenti yake. Anasema mnajua vile ambavyo Joseph Kusaga ameinvest sana kwa Diamond Platnumz mpaka Diamond anaonekana bonge la tajiri. Anasema ni same way Jembe ni Jembe ameinvest kwa Konde. Kwa manake ukiachana na mambo ya Wasafi Media kuna kingine ambacho Joseph Kusaga kawekeza kwa Diamond. Okay, I don't know. Anasema kwamba Jembe ni Jembe, anasema kwamba almost kila kitu cha ni cha Jembe mpaka hayo magari ni ya Jembe ni Jembe. Anasema halafu pia habari iliyonifikia ni kwamba kuna issue ya money laundering. Maana hapa ni utakatishaji wa pesa. Anasema utakatishaji wa pesa, ameandika kwa Kiswahili pia. Anasema hapa kati ya wasanii wakubwa na matajiri. Anasema anyway that is a topic for another day. Mambo yakibumburika. Anasema kwa kifupi Harmonize kajitoa kifungoni Wasafi, lakini kaingia kifungoni kwa Jembe ni Jembe. Maana show zake zote anagawana na Jembe ni Jembe asilimia 50 kwa 50 ili kulipa nyumba, magari etc. Anasema kwamba nyumba, magari etc anayopewa na Jembe ni Jembe. Anasema ili aoneshe ana life fulani hivi, lifestyle fulani hivi, lakini kumbe kila kitu ni cha Jembe ni Jembe. So huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika kupitia app yake huku, na hapa naona pia comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli, kwa sababu ni habari ambayo ni ngeni, watu walikuwa hawaifahamu kwamba bwana nyumba pamoja na magari yale ambayo Harmonize anayatumia ni ya Jembe ni Jembe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi hata sielewi nasoma kwamba mimi hata sielewi, wacha nisome comment kwanza. Mwingine akaja akasema kwamba ni uongo, anasema mwacheni Konde na Jembe, acheni majungu bwana. Mwingine akaja akasema ila Jembe ana kibunda sio poa. Issue za insurance company na mashirika ya serikali ndo yalimtoa. Mwingine akaja akasema kwamba mara kamroga Jembe ni Jembe, hapo hapo kaingia kifungoni kwa Jembe ni Jembe, mapato ya show yanaingia 50 kwa 50 kwa Jembe ni Jembe pamoja na Harmonize. Anasema story mbona kama haina uhalisia, zinapishana pishana sana. Mange Kimambi, hebu ueleweka bwana, nyoka. Mwingine akaja akasema kwamba uzuri wa humu kwenye app anachambika balaa, sio Insta mpaka awakute kina Mark Zuckerberg sangapi? Haya Mange Kimambi, tupostie time wazenji wa Boston hii ya uongo. Mwingine akaja akasema kwamba uongo umetudanganya. Anasema kwamba na kiafu na kusema kwamba na mimi nafuta na hiki kiapo chako, maana watu wengi wanajua nyumba ni ya Haule.
Mwingine akaja akasema kwamba hii habari ni ya kujazia tu hapo, lakini hapo umedanganya. Mwingine akaja akasema kwamba habari hii ina ukakasi, anasema kwamba hapa itakuwa ni uongo bwana. Huyu akaja akasema hata umegundua. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema fake news app kwamba app hii imeanza kupoa. Anasema tafuta zingine habari, fake news haina ushahidi. Huyu akaja akasema hata umegundua. Kwa maana yake sasa hivi watu wanataka bwana kila ambacho Mange Kimambi anawawekea wapewe pia na ushahidi. So nakumbuka issue ya Issa Azam, Mange Kimambi kusema kwamba Issa Azam bwana ni mtu ambaye anashiriki sijui mapenzi ya jinsia moja na nini. Watu walisema unapokuwa unaandika habari kama hizi basi tupatie ushahidi pia. Kwa sababu hivi hivi na kuamini inakuwa ni kazi. Tupe ushahidi, kila kitu tutakuelewa. Lakini bila ushahidi wanasema kwamba manake bila ushahidi watu wanakuwa hawaamini. Huyu mwingine akaja akasema hiyo sio kweli, nyumba sio ya huyo uliomtaja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwacheni jirani yangu, I enjoy maisha bwana. Wakati wa kutamba wa Harmonize ni huu jamani, mwacheni tafadhali. Mwingine akaja akasema kwamba nitaka kushangaa pesa za kupanga jumba lote na magari anatoa wapi? Bora angeendelea kujifunga kwa Wasafi, wamemtoa uchochoroni kuliko anakuja kujifunga kwa jembe ni jembe. Huyu akaja akasema wabongo ni rahisi sana kuaminisha jambo, wewe unavyoonekana tayari umeshaamini. So watu wengine wanakataa kwamba bwana kile ambacho amekisema Mange Kimambi sio cha kweli. Sio cha kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.